Kuonyesha umuhimu wa haya mafunzo, lakini kuichagua Kisarawe, kuchagua mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni mkoa mzuri sana, ni utulivu, ni sehemu pekee mnaweza mkafanya semina nzuri sana. Nikupongeze kakangu Nyanda, Injinia Nyanda. TANESCO sasa hivi hamna lawama, chini ya uongozi wake Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kaka yangu mpendwa sana Doto Biteko. Swala la umeme niseme TANESCO wanasema mnyonge muoneni haki yake. Sasa wengine wanakosea wanasema mnyonge mnyongeni, kisha kunyonga haki yako naita wapi? Mnyonge muoneni haki yake mpeni. TANESCO mnafanya kazi nzuri sana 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 sana, kwa sababu mnatoa taarifa ndani ya muda na hasa kitengo cha emergency wako very sharp. Mimi ni shuhuda. Niliona siku moja nimeposti na iposti TANESCO anasema huyu anakula ameshiba, lazima aipongeze. Mimi pale wiring ya nyumba yetu ni ya zamani na miaka 50, kwa hiyo nitietia maji saa 8 ukita kidogo wako hapa. Kwa hiyo na Mihambo nimemsumbua sana, anasema kiongozi sasa hivi hapo hapo utafikiri alikuwa ameweka getini kwangu, ameshafika. Na akimaliza anakuambia wamekutengenezea huko ndani, lakini bado anakupa taarifa kiongozi umekamilika. Kweli unakuta una watu. Nikupongeza sana. Na nyie nafikiri ndio mtindo huo. Tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiona Mheshimiwa Rais anashambuliwa, makosa ni yetu sisi wasaidizi wake. Kwa sababu gani? Ametupatia nafasi kwenye wilaya, ametupatia nafasi kwenye mikoa. Tukifanya kazi vizuri, tukarespondi kwa wananchi, hakuna hata mtu mmoja anaweza kumshambulia Mheshimiwa Rais. Ukiona baba nyumbani anashambuliwa, mama hajaweka mazingira mazuri kumlinda baba, si ndio? Sisi ndio tupewe huko mkuu wa wilaya. Kwa mfano mimi nakaa na manager hapa, tunapanga mikakati mizuri. Umeme umekatika, taarifa imetolewa, umeme upo. Kwa mfano kuna mita janja sasa hivi ni nzuri sana, kazi ni nzuri, mmeipeleka TANESCO katika kiwango ambacho hakuna mtu asiyetegemea. Mimi ni shahidi. Kwa nini? Kwa sababu mkoa wa Pwani ndio unaongoza kwa viwanda nchini. Hakuna mkoa wowote wenye viwanda vingi kama mkoa wa Pwani, haupo. Na sisi, mimi hapa Kisarawe tuna viwanda 17 na sasa hivi tunajenga zaidi ya viwanda vitatu vikubwa. Kwa hiyo malalamiko hayapo. Tuna kiwanda cha simenti hapa kina produce kama tani 10,000.